Na kupanda katika nafasi ambayo mpo hivi sasa, lakini pia kwa ushindi ambao mmeupata.
Tunamshukuru Mungu tumecheza vizuri, tumepata matokeo, tumesikiza maelekezo ya walimu. Ndio kikubwa ndio hicho.
Ni furaha kiasi gani kwa upande wako umeweza kupata bao katika mchezo huu leo?
Furaha kubwa ni kwanza ushindi kwa sababu tulikuwa hatujapata kushinda. Kwa hiyo mimi ninachoshukuru zaidi kwanza tumeshinda kuliko kufunga mimi. Kikubwa timu imeshinda ndio cha kwanza.
Moment ya goli ilikuwa kwa sababu ilikuwa mpira ulikuwa kwenye move. Wewe mwenyewe pengine unakumbuka.
Naamini Mungu anapanga tu. Mimi hata sikumbuki kilichotokea.
Kwa upande wako unaamini ni ngumu kiasi gani kucheza katika dimba hili la Azam Complex, sababu mechi iliyopita mlipoteza dhidi ya Young Africans?
Azam ni timu kubwa na timu nzuri. Kwa hiyo naamini wakiwa nyumbani wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo mchezo lazima uwe mgumu kwa sababu ni uwanja ambao wako kwao, wameuzoea, wanafanya mazoezi kila siku. Automatic lazima uwe mgumu.
Nini unawaambia mashabiki wa Namungo kuelekea michezo ambayo inafuata hivi sasa?
Waendelee kutupa support kwa hali zote, tukifanya vizuri na tukifanya vibaya pia.
Shukrani.
Pengine mmezoea uwanja huu kwa sababu mara ya mwisho msimu ulioisha kwenye ligi mliweza kupata matokeo mbele ya Azam, na leo tena msimu huu mpya mmepata matokeo mbele ya Azam.
Mimi nadhani Mungu tu anapanga, sidhani kama kuna tofauti kwa sababu inatokea na wenyewe pia nyumbani washakutufunga. Kwa hiyo naamini imetokea. Tumefanya vizuri.
Umeanza kuzungumzia idadi ya magoli, tuambie sasa msimu huu mangapi?
Kikubwa mimi kuisaidia timu yangu siku zote.
Shukrani sana.
Asante.